Kwa majina naitwa William James Mangwangwa, ni meneja mahusiano wa Global Education Link, na leo tuko hapa katika maonyesho haya ya elimu ya juu hapa Zanzibar, na maonyesho haya ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2021. Tutakuwepo hapa. Hasa kilichotuleta hapa ni kuweza kutoa fursa mbalimbali za wanafunzi kujiunga na elimu katika vyuo vikuu nje ya nchi. Tunaelewa kabisa nchi yetu iko katika hatua kubwa sana za kuelekea katika uchumi wa viwanda, ambapo tunajua kabisa viwanda na teknolojia ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja, na ni vizuri kuweza kutoa fursa kwa wanafunzi wa Kitanzania kuweza kupata fursa za masomo nje ya nchi ili kuchukua ujuzi katika vyuo vikuu mbalimbali duniani na kurudisha hapa kwetu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Global Education Link kwa miaka 14 tumekuwa tukiwawezesha wanafunzi kusoma katika vyuo vikuu mbalimbali nje ya nchi na katika mabara mbalimbali, bara la Amerika, bara la Ulaya na bara la Asia pia pamoja na Australia, wanafunzi wetu tumekuwa tukiwapeleka kule. Sasa jambo kubwa ambalo nataka kulizungumza hapa sio fursa kwa sababu ya elimu tu, kwa sababu wengi wanaifahamu, lakini pia ni huduma ambazo tunazitoa zinazoendana na kuwapeleka wanafunzi nje ya nchi. Kwa mfano, tuna huduma kama ya monitoring ya kwamba wanafunzi wetu wanapokuwa wametoka wameelekea katika vyuo vikuu nje ya nchi, tuna mfumo maalum wa kuweza kufuatilia maendeleo yao, tukajua namna wanavyoattend darasani, tunaweza tukapata matokeo yao, tunaweza tukafollow up maendeleo yao kwa ujumla, kwa sababu ya teknolojia ambayo sasa tunatumia na vyuo ambavyo tunashirikiana navyo. Kwa kutumia teknolojia hizi tunaweza sasa mwanafunzi anapokuwa ameingia darasani akipunch, inakwenda taarifa inakwenda moja kwa moja kwenye database, na kila mwanafunzi aliyepita kwetu ana poto. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kujua maendeleo yake, mahudhurio yake, lakini pia matokeo yake pale anapokuwa amefanya mitihani. Mzazi hahitaji kumuuliza mwanafunzi maendeleo yake ya shule au tunasema academic progressions. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekuwa tukifanya ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna linkage, hakuna gap kati ya mzazi na mwanafunzi, hasa katika eneo husika la academic au eneo la taaluma. Lakini tuna huduma zingine ambazo tunaendelea kuzitoa hapa kama mkopo wa elimu ya juu katika vyuo vikuu mbalimbali nje ya nchi, na mkopo huu ni hauna riba, ambapo mwanafunzi anaweza kupata hadi 70% ya gharama za masomo, na mkopo huu hauna riba, tukishirikiana na Amana Bank na Mwalimu Commercial Bank. Kwa hizi ni huduma ambazo tunazitoa mahali hapa, lakini tuko hapa kuwajuza pia wanafunzi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ya kwamba tuna huduma kama ya mahafali, ambapo wanafunzi wetu wanapokuwa wamehitimu katika vyuo vikuu nje ya nchi wanarejea hapa, na wanapokuwa wamerejea hapa nchini wanakuwa wanayo fursa ya kuweza kushiriki katika mahafali ambayo tunayandaa hapa, ambapo pia tunawaita na waajiri kutoka katika sekta mbalimbali ambao wanaweza sasa wakaweza kuchambua miongoni mwa wale wahitimu wakapata taaluma ambazo wanazihitaji. Tunaelewa ya kwamba kama taifa sio kozi zote tunazo hapa nchini. Tuna kozi mbalimbali kama za ubobezi katika matibabu ya moyo, katika kozi mbalimbali za uhandisi ambazo zingine hazipatikani hapa nchini, lakini tuna Watanzania wameweza kupata taaluma hiyo, na pale wanaporudi nchini vizuri, taasisi mbalimbali zikaweza kufahamu ya kwamba taaluma hiyo iko available, na hii inatusaidia kama taifa kupunguza expatriates, lakini pia kuajiri wajuzi wa Kitanzania. Kwa hiyo hizi ni kazi kubwa ambayo tumekuwa tukifanya, na mwaka huu tena tutakuwa tunafanya mahafali hayo. Tutatangaza hapo baadaye, tutatoa taarifa hiyo ya mahafali yatafanyika lini ndani ya mwaka huu, lakini tunaendelea na utaratibu ule ule. Lakini kikubwa ni pia ni kuwajuza wanafunzi kwamba udahili katika vyuo vikuu nje ya nchi unapatikana, na wanafunzi ambao wanataka kusoma katika vyuo vikuu nje ya nchi wakifika hapa wana uwezo wa kupata udahili wa papo kwa papo. Lakini pia tuna fursa mbalimbali za mapunguzo ya gharama za masomo, zile scholarship mbalimbali kwa wanafunzi wanaofanya vizuri. Kuna ambao wanaweza kufikia hadi 100% ya punguzo la ada kabisa. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo tumewaletea wana Zanzibar kuweza kushiriki na kuitumia kwa ajili ya kuweza kuinua elimu ya juu, ambayo elimu ya juu inapokuwa imeinuka, maendeleo ya taifa kwa ujumla yanakuwa yamepata nafasi nzuri ya kupiga hatua. Pia katika huduma ambazo tumesema tunazitoa nje ambazo nimezitaja, pia tuna huduma ya career guidance. Tunakutana na wanafunzi hapo ambao ni wanafunzi wako katika kidato cha 5, kidato cha 6 na wale ambao ni wahitimu wa kidato cha 6. Kitu kikubwa ambacho tunapenda kuwajuza wao ni wao kuweza kuelewa ya kwamba zile fani ambazo wanataka kusoma, machaguo walionayo, je, yanaendana na uwezo walionao, yanaendana na mahitaji ya kisera ya taifa, kozi wanazosoma zinahitajika kiasi gani ndani ya jamii, lakini pia waweze pia kujua unafuu wa kozi. Kozi hii inayoitaka kuipata gharama zake zikoje ndani ya nchi, nje ya nchi, lakini pia kutofautisha katika vyuo mbalimbali. Kwa hiyo hii career guidance and counseling tunaifanya ni kumsaidia mwanafunzi kuweza kutoka katika hali ya kuwa mwanafunzi kuelekea katika hali ya kuwa Rasilimali watu yenye tija. Kwa hiyo ndio lengo la huduma ambayo tunaitoa mahali hapa, kumconvert mwanafunzi kuwa rasilimali watu yenye tija. Nipende pia kuwajuza ya kwamba tunazo ofisi zetu hapa Zanzibar katika jengo la Muzamili Center Mlandege. Kwa hiyo niwakaribisheni. Kwa hiyo wale ambao mnapata nafasi ya kuja katika maonesho, karibuni sana, na kama hautapata nafasi hiyo, una uwezo pia wa kuweza kutembelea katika ofisi zetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana Global Education Link, tuko katika viwanja hivi vya Mapinduzi Square, na tutakuwepo hapa kwa siku hizi nne za maonesho, na tutaendelea kuwahudumia kwa uweledi na kwa ufanisi wa hali ya juu na kwa ukarimu ambao siku zote tumejulikana kuwa nao. Karibuni sana.